Eh bwana, mara nikupe challenge moja mzee wangu. Kati ya Kijili na Shomari Kapombe, unatamani nani aanze kwenye mchezo wa leo?
Mimi binafsi natamani aanze Kijili kwa ajili ya kupushi zaidi, kwa sababu ni kijana ana kasi zaidi, pamoja kwa atakuwa hana uzoefu, lakini ukiingia Simba tu tayari ni uzoefu tosha. Kwa hiyo akianza Kijili nafikiri tuta press zaidi, kwa sababu Waarabu waga wanapenda mpira wa kasi, kwa hiyo na Kijili atatembea nao.
Kati ya Mzamiru Yasini, Ngoma pamoja na Augustine Okejepha, unatamani pia nani eneo la katikati waende kuanza kutengeneza kushepu vizuri namba 6 na namba 8 ambayo anakwenda kucheza Deborah Fernandez Mavambo?
Nafikiri Mzamiru hatokuwepo, ni majeruhi, ina maana watabaki wawili. Kwa hiyo ina maana Okejepha labda nafikiri anaweza akasaidia zaidi.
Kwa nini Okejepha na si Ngoma?
Ngoma kidogo ana nani, ana uzito, alafu ni mkongwe yule. Ina maana huyu mwingine ni kijana, atakuwa ana uchu zaidi wa kutaka kujionyesha zaidi. Kwa hiyo ndio maana mimi binafsi nampa nafasi kwa ajili ya kujipambanua katika mashindano kama haya. Wachezaji wengi wa Simba maana kimataifa bado hawajacheza kutokana na umri wao, kwa hiyo ina maana wanapopata nafasi ya maana watatamani zaidi kufanya kitu.
Augustine Okejepha na Ngoma anatamani aingie na Augustine Okejepha kushepu vizuri eneo la kati akiwa na Deborah Fernandez Mavambo. Dada, naomba kikosi chako kwanza cha leo, yani hicho kwamba unajua hapa akiingia mnyama hapa amna anayetoboa, lazima aliwe.
Mi naamini kikosi changu chote ni kizuri. Kwa hiyo kwa yoyote atakayeanza, yani uhakika wa ushindi ninao.
Mimi nahofia eneo moja la goalkeeping ambalo leo Ayubu Lakred hatumuoni, anaenda Manula pamoja na Musa kama la Pilimpini. Wewe huoni kama kuna tatizo na Ayubu ndo best player msimu uliopita kwenye mashindano ya kimataifa?
Sina mashaka. Yani sina mashaka kabisa. Yani naamini.
Wewe pale Simba mchezaji gani ambaye unamuelewa vizuri?
Yani mimi Chama, nani huyo?
Chama bwana. Ah, kumbe Chama bado unamuelewa vizuri.
Chama tunamuelewa ndio, si alikuwa wa kwetu.
Unatamani arudi.
Lakini tunajua kina Kagoma wote tunaamini watafanya vizuri japo
Lakini unatamani Chama arudi.
Hata akirudi tunampokea maana si wa kwetu.
Bado sio mzee, kijana.
Mashaka. Ah, wao sasa ndo walikuwa wanasema ni mzee, ndo wamemchukua wao, wanamuona mtoto wa darasa la 7. Ila sisi yule hatujamuita mzee kwa sababu bado ana uwezo wa kufanya vizuri.
Kaa ukijua Simba ndo timu yenye mashabiki bora barani Afrika. Na hii tunzo hatukupewa labda na chama cha soka Afrika au ni Tanzania, tumepewa chama cha soka na rais wa FIFA. Tumepata tunzo ya mashabiki bora Afrika. Hatutokei uwanjani au tunatokea uwanjani. Sasa hivi tunatumia KMC Stadium. Nadhani katika hizi mechi mbili zote kama ulifuatilia KMC Stadium, sisi uwanja ule tunaujaza mpaka watu wanashindwa kuingia uwanjani.
Sasa ule si watu 3000.
Sawa, tumezungumzia uwanja ndio huo.
Yaani hata uwanja ule mkubwa sisi tunaujaza. Kwanza unatukosea.
60,000.
Kusema mashabiki wa Simba tunakuwa wachache uwanjani. Hapo unatukosea. Kwanza tuombe radhi. Tuombe radhi mwandishi wa habari.
Nimeona Simba Day wataniona wamejaza viwanja viwili lakini nyewe mmejaza kiwanja kimoja.
Ndugu
Bure bure. Ile ilikuwa bure ile. Ile ilikuwa bure. Tena bure.
Kule uwanja kuna supu.
wamepewa Blaza. Wamepewa supu.
Nyie mbona mchinji supu?
Supu ya nini sisi?
Sisi supu za vibudu zina shida gani? Zile supu za vibudu.
Tuna uhakika?
Sisi tuna uhakika. Kwanza kaka, ukijua tiketi za N-card wanakata watu 57. Wao wamesema wameingiza viwanja viwili. Hizo tiketi nyingine wamepata wapi?
Waliuziwa pale uwanjani.
Aliwauzia nani? N-card wanaweka 57. N-card wanakata tiketi ya 57,000. Hizo nyingine waliosema wamejaza viwanja viwili wamepata wapi hizo tiketi?
Maana kuna watu waliuza tiketi za mchongo nje.
Na ndo maana yake. Na hata msemaji wao Haji Manara tulimsikia anaomba mpaka wasanii wa mziki, wasanii wa maigizo, wa kila kitu waje kumsaidia kukusanya mashabiki waingie uwanjani. Ameomba kabisa kwenye halaiki, tunataka watu watuletee mashabiki uwanjani. Na kuna sehemu tunawaona kabisa wanagawa tiketi za bure. SportPesa amenunua tiketi na mabosi wengine wamenunua tiketi wamegaia watu. Sisi hatuna utaratibu huo.
GSM wao alinunua tiketi akawagaia bure.
Bure.
Mashabiki wakaingia bure.
Kabisa kabisa.
Wewe ushawahi kusikia Simba anaingia bure?
Bure lini toka
Lini toka uzaliwe wewe, toka uzaliwe.
Mliingia mechi na Oloya kiingilio shilingi 2000.
Ah, hiyo ni bure.
Sio Sio bure.
Hiyo ni bure.
Hiyo ni bure. Ulishawahi kuona Simba kaingia bure kutoka uzaliwe?
Lakini wenzetu hata uambie bure uwanjani hawawezi kuingia. Labda ucha kufanya wawe wengi uwanjani, wawekee chapati, uwanja wa Mkapa utengeneze chapati na supu, hao ndio watakuwa wataenda.
Na supu kidogo ndo waingie.
Lakini hivi hivi hakuna mtu wa Yanga anaingia uwanjani.
Yanga.
Mimi brother, nataka nikuhakikishie siku moja, nataka nikuambie kitu kimoja. Tunashukuru upo Kigamboni na sisi tupo Kigamboni. Zikichezwa mechi za Simba, uje hapa uone gari inapotoka inaondoka.
Njoo hapa.
Ikicheza mechi za Yanga, ikichezwa mechi na Yanga uende pale ukaone wanaondoka kina nani pale.
Zinaondoka Costa ngapi? Zinaondoka Costa ngapi?
Upande wa pili uone kama kuna gari inatoka au haitoki. Sisi ndio tunatoa gari Kigamboni hapa.
Lile pale tawi lao.
Lakini jana bwana kulikuwa na mechi inachezwa jana Ethiopia. Ilikuwa Bank of Commercial Ethiopia walicheza na Dar es Salaam Africans. Na mechi ya jana Yanga wakiwa ugenini, lakini bado Pemba walijaza uwanja, walikuwa wanaangalia kupitia big screen. Nyinyi hamwezi kuiga hicho kitu ili mashabiki wa Simba wakusanyike pamoja kwa ajili ya kuangalia mechi yenu?
Kwanza Simba ndio mara nyingi huwa tunaigwa. Haya mambo yote ya kuweka big screen yote tulianza kuyafanya sisi. Hawa wenzetu wanachukua vya kwetu sisi, afu na wao wanavifanya.
Wao wanawaambia ni wataalamu wa kubuni, lakini kuendeleza mnakuwa mawazoni yanaishia njiani.
Tumeendeleza. Kwa mfano tunaona Simba Day, sisi tuna Simba Day ya ngapi sasa hivi? Wenzetu ndio wa kwanza na siku ya mwananchi ya tatu, yule mzee alijitahidi kaanzisha mzee yule Mshindo Msolwa, lakini walimpiga vita, lakini kitu mpaka leo wanafurahia na siku ya wananchi. Sisi tuna Simba Day ya ngapi sasa hivi? Umeona? Kwa hiyo kitu chochote lazima tukianze sisi na wao ndio wakifuate. Hata masuala ya kuweka big screen, sisi tushaanza kuweka big screen kutumia Clouds, Biafra, Kinondoni, wapi tumeweka big screen, tunaangalia mechi za kipindi kile cha Rage, tunacheza na Setif. Tumeweka big screen tunaangalia. Hao wenzetu kwa kusema kweli lazima watufuate sisi, kila kitu tunachokifuata, tunachokifanya sisi wao ndio lazima wakifuate, na ni vizuri kuiga. Ni vizuri kuiga.
Bwana, kitu kingine ambacho kinazungumzwa sana na mashabiki wa Yanga, wanawaambia nyinyi jezi imetoka ndio kwanza kuzindua jezi, lakini haziishi dukani na hamuonekani mkivaa jezi mpya mtaani. Hii upande wenu nyinyi mnaizungumziaje? Kwamba uchumi mdogo kununua jezi ama mpendi kuvaa jezi za Simba au kutokana na kiwango kibovu cha timu?
Baba, mimi nataka nikupe interview moja yani. Upite duka lolote lile wanazouza jezi hizi, alafu uulizie jezi ya Simba gharama yake na jezi ya Yanga gharama yake. Utapata jibu jezi gani yenye inauzika sana na jezi gani ambayo ina ubora mkubwa kuliko jezi za wenzetu hao. Wenzetu wametengeneza mabazee na mabatiki ambao watu washavaga miaka hiyo. Sisi tumetengeneza jezi ya mpira. Sisi tumetengeneza jezi ya mpira. Ina maana mtu ndio maana hata wao baada ya kuona jezi yao ina mapungufu wakaanza oh sanda. Oh sanda. Why sanda?
Lakini neno sana limezungumzwa na wanasimba wenyewe pia.
Sanda kweli imeandikwa jezi sanda.
Hata Mr. Mangulu alisema yeye shabiki wa Simba lakini hawezi kuvaa jezi imeandikwa Sanda.
Atavaa jezi sanda siku yake ikifika atavaa sanda.
Eh bwana bro, mimi nataka nitajie kikosi chako cha leo ambacho kinaingia uwanjani mechi dhidi ya Al Ahli Tripoli.
Blaza, kikosi changu mimi kwa leo chochote chochote atakachopanga
Kwanza sogea hapa bro. Kwanza sogea hapa ili kamera ikuone vizuri. Sogea kamera ikuone vizuri. Nataka ujue kikosi chako cha leo.
mimi, atakachonipangia mwalimu chochote, kikosi chochote atakachokipanga mimi na appreciate chochote kitatokea, yani matokeo lazima tupate magoli haya mangapi?
Matatu.
Mangapi?
Matatu.
Basi
Ikitokea mnafungwa nyewe tatu.
sisi njoo hapa nitakununulia soda tatu, utakunywa soda. Unakunywa soda? Unakunywa soda konyagi. Unakunywa ngapi?
Na zozote utakazonunulia hata dozen nzima mimi nakunywa.
Ah, basi utakuja kuchukua.
Eh bwana mtazamaji wetu.
Uje unaikalili lakini sura hii.
Nakukalili.
Ah, umeikalili eh?
Hawa watanisaidia kutafuta.
Ah, wewe utanitafuta vipi? Wewe nitafute wewe.
Sasa mbona mimi peke yangu mzee?
Mko wangapi?
Yaani kwa nini nikutafute mimi peke yangu na sio hawa ambao tutakao kuwa nao hapa watanionyesha ulipo?
Ah, basi watawaambie, watakutafutia. Watanitafutia mimi, watakutafuta ili unitafute mimi.
Bwana mtazamaji wetu wa HOTBIZ TV, leo kuna goli tatu Simba anakwenda kushinda dhidi ya mechi ya Tripoli. Lakini ikitokea Simba anapoteza yeye, nimeambiwa kuna dozen hapa, nafikiri unaifahamu.
Ubaya!
Unaifahamu.
Ubaya! Ubaya! Sema basi hata kidogo na wewe.
Wanasema ubaya ubwela. Wanasema ubaya ubwela. Wananiambia mimi sio ubaya ubwela, lakini mimi siwezi kusema ubaya ubwela kwa sababu mimi sisi hatunaga timu bwana.
Wewe ubaya ubwela. Ah, wewe una timu. Wewe una timu. Wewe una timu kwa nini?
Taifa Stars ndio timu yangu.
Ah, na hata Simba timu yako.
Natamani kufahamu kikosi chako cha leo ambacho kocha anaingia nacho uwanjani. Wewe yani wewe kwamba ukiona kocha akipanga tu basi unajua hapa leo naweza nikaagiza hata bia nikawa nakunywa au kinywaji chochote kile kwa sababu tayari timu yangu inakwenda kupata matokeo kwa aina ya timu ambayo inaingia uwanjani.
Sawa. Namba 1 kwanza ni Musa Kamara.
Pinpini wewe.
Ya, namba 2 Kijili, 3 Shabalala, 4 Shamaroni, Sentafla yule Lazaki Gamza. 6 Kajefa, winga huku nani Barua. Sawa, 8 na Pega Debora, Senta Fuadi Mukwala, 10 yule Ahoua. 11 huko namweka yule nani huyu Mutale.
11 Mutale.
Ya.
Budo.
Ya.
Mtu ambaye anakimbia achoki.
Na uami kipindi cha pili unatoa nani unamuingiza yule nani yule mchezaji wa Ateba. Anakuja kumaliza kila kitu, shughuli zote.
Bwana, hicho ndio kikosi chake. Ateba amemweka bench, ataingia kipindi cha pili. Kikosi cha mzee wetu hapo.
Mimi kwa kikosi cha leo, kwa sababu tuko ugenini, namba 1 anacheza Suleiman Kamara, Musa Kamara. Namba 2 Shomari kwa sababu ana uzoefu wa mashindano yale. Namba 3 Shabalala. 4 anacheza Chamo. Namba 5 anamaliza mwenyewe Malone. Namba 6 napiga Ngoma. Namba 7 anacheza Mutale. Namba 8 Fernandez. Namba 9 pale anapiga Mukwala. Namba 10 Shazi Awa. 11 Balua. Hiyo ndio listi ambayo inaanza kwangu mimi.
Mimi hapo nilikuwa natamani sababu kama mjomba alivyosema hapa kwamba namba 2 Shomari Kapombe anakuwa ni mzuri, ni mzoefu zaidi kuliko kama Faza alivyosema kwamba Kevin Kijili aanze. Kevin Kijili mimi ninavyomuona so mtu mzuri zaidi kwa kushambulia, sababu anakuwa kama vile yani sio mzoefu kama Shomari Kapombe. Na vile vile katika magolikipa nilikuwa napenda sana ni angedaka Ali Salim, sababu Ali Salim namuona kidogo yuko kweli quality, ana quality nzuri.
Sio Kamara.
Ah, sio Kamara. Kamara tuachane naye. Kamara tumwache tumweke benchi kwanza, tumwangalie mzoefu wetu, kwa sababu Ali Salim ni nanili, ni Mtanzania mwenzetu. Inabidi tumpendelee, tumpe nafasi zaidi, kwa sababu hata timu ya taifa amefanya vizuri, tumemwangalia katika mashindano mbalimbali amefanya vizuri.
Mimi kufikia hapa sina la ziada. Naitwa Joseph Muhikwa, mtangazaji wako bora kutoka ndani ya HOTBIZ TV. Lakini ukipenda unaweza ukaniita Babarisa. Nyuma ya kamera nilikuwa na Chris. Asante, tunakutakia usikilizaji mwema na ufuatiliaji mwema na utazamaji mwema wa vipindi vyetu kutoka HOTBIZ Media pamoja na HOTBIZ Radio Online.